Mjomba, anko.
Bwana nakuja wewe kila siku tu makesi. Tuonyesha ambia yani hizi kesi zinanishinda. Jamani.
Mjomba bwana. Sasa mjomba ushakalili kesi, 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 kesi.
Ah, kumbe mjomba.
Ah, vipi mjomba? Vipi mjomba?
Ah, mjomba siku nyingi sana. Ah, hatimaye umekuja.
Ah, mjomba natunza.
Bwana tunza bwana. Si unajua vitu vyako unavyoniletea.
Najitahidi mjomba.
Karibu kwanza ndani, karibu ndani, karibu ndani mjomba wangu.
Ah, ila mjomba kuna jambo nataka tuzungumze. Kuna jambo nataka tuongee mjomba.
Basi inabidi basi tukaongelee kwenye kimvuli.
Ah, ila nasikia baridi mjomba.
Basi sawa. Mimi basi sijui nikusubiria hapa nje.
Eh, nisubiri mjomba. Niingie niangalie hata ndani kwako nini?
Haya sawa. Angalia tu lakini mjomba wangu huyo. Asante. Mjomba wai sasa. Mjomba, si unajua nimekukumbuka wai.
Ah, mjomba. Ah, mjomba.
Mjomba watu wa daa.
Vitu vyetu hivi mjomba. Yeah.
Amani.
Kwa mjomba, ila mjomba kuna mambo nimekutana nayo mjomba. Kipindi nakuja yaani safari yangu nahisi.
Tungefika kwanza kwenye kimvuli tukakaa afu tukaelezeana vizuri. Mjomba, da unajua bwana. Siku ni nyingi sana.
Ila mjomba na wewe bwana uhame huko.
Mjomba, tunataka tukae hapa.
Mjomba pachafu hapa mjomba. Hamna kwingine kuweka mjomba.
Ah, usijali, usijali mjomba wangu, usijali, usijali.
Hata tunakalia mambo mjomba, check maana nyoka mna.
Watu wa mjini na nyinyi nao hapana.
Eh, afadhali mjomba hata.
Mimi hata nikikaa hapa hapa kuna shida. Mjomba. Sasa mjomba, kwanza karibu sana.
Ah, mjomba mimi nashukuru. Najua huku si muda fulani sijakaa muda sana mjini. Maana unakumbuka kipindi nakuletea unyama.
Anakumbuka. Mjomba, mimi nasahau kitu chanipa.
Eh.
Hichi ulinipa mwaka gani?
Ah, mimi nasahau sana mjomba.
Mwaka juzi, lakini bado kipo nani? Bado kipya kipya kabisa.
Yaani mpaka nishasahau mjomba na bado natunza.
Anatunza vitu vyako, mimi lazima nivitunze vitu vya da. Wanakijiji ndio nawaonyesha kwamba hichi kitu kimetoka da kwa uthibitisho.
Ila mjomba bwana tukae serious. Kuna mambo najua yamenikuta mjomba.
Mambo gani mjomba? Hebu nielezee vizuri kabisa.
Mjomba kipindi mimi natoka mjini nakuja huku. Sawa. Nimepita njia fulani hivi. Ile njia yake napenda sana kupita. Lakini mjomba kuna mzee fulani hivi nimekutana naye njiani mwangu. Sasa yule mzee alifika akaanza kuniambia sijui nisipite na piskali na hiki kijiji. Sijui nifanyeje. Alafu yule mzee cha ajabu alipotea pale pale. Alipotea pale pale yule mzee. Yaani mpaka nilishangaa.
We mjomba, kwanza upo salama?
Ah, mjomba sikupata tatizo. Sita alinitisha, yani alinitisha vibaya sana.
Haja kuzuru?
Alafu sitosha akapotea, yani sikujua yani.
Alhamdulillah.
Unajiuliza hivi huku kuna nini mjomba?
Mimi kwanza namshukuru Mungu, alhamdulillah. Mjomba, wale ni wachawi vibaya mno. Sasa na hivi kabisa hawajakufanya chochote.
Hamna chochote mjomba.
Mjomba, kwa kweli wale wanaogopeka hiki kijiji. Kama mimi hapa sina raha nao. Ile siku nimelala nimejikuta makaburini.
Eh?
Mjomba, wale ni watu hatari. Yaani katika watu sio kuchezea kwenye hichi kijiji ni wale watu.
Mmeshindwa kuchukua hatua?
Utachukua hatua gani mjomba? Na ukiangalia serikali kwanza haiamini uchawi. Aya, sasa sisi wenyewe tunachukua hatua za kiwananchi, lakini hatuwezi kupambana nao. Sisi hatuna nguvu yoyote ya kimiujiza. Wale wanatumia nguvu ya giza. Umeelewa hapo mjomba?
Sawa mjomba.
Mjomba, wale ni watu hatari sana.
Naona shehe kulala, hii shehe kulala, afu akamkia makaburini.
Kwa mimi ninapokuona, yaani nimelala nashtuka hivi nakuta niko makaburini. Mjomba ni hatari. Kwa kweli wananitesa.
Pole sana.
Kwa hiyo mimi cha msingi tu, ukiona wale watu wapo watatu, sio yule peke yake ulokutana.
Wapo watatu.
Wapo hawa, yupo Mwasenga, yupo Dhuru, yupo na huyo Seven.
Yupo nani na nani?
Hao watu ni wabaya sana. Kwa wewe ukiwaona, kaa nao mbali mjomba, kaa nao mbali, kinge.
Msijali mjomba, si nimekuja. Eh, sio na wasiwasi. Nitakaa hapa, nilikuwa natakiwa kurudi japokuwa kuna misha ya kumalizia kule. Itabidi kwanza nikae kae kijijini hapo.
Hakuna shida.
Unajua mkuu, katika pitapita zangu ulizoniagiza nimekutana na kijana mmoja. Yule kijana nimeongea naye pale, nikasalimiana naye, nilivyomtisha.
Sasa mjomba, tumeongea sana. Hata kazawadi kaunyama kokote umeniletea huu mwaka.
Ah. Mjomba bwana na wewe.
Wewe.
Unyama huko kama huu hapa mjomba.
Ha! Simu smartphone. Fanya hivyo, fanya hivyo.
Furaha sasa ya kutoka mjomba wa daa. Mwenyekiti na mimi naanza kupyantiwa.
Hata kushtuka na nikafutika. Kwa hiyo mkuu, inabidi yule kijana haraka tuweze kumdhibiti.
Ndio mkuu, kama jinsi alivyosema hapo ndio jinsi ilivyo mkuu. Inaonekana yule kijana ni mgeni kabisa hichi kijiji, maana hatujawahi kumuona kwenye hichi kijiji chetu, ni mgeni. Tunakusikiliza mkuu.
Si niliwapa nguvu?
Ndio.
Ulimtesti au uliamua tu wewe mwenyewe kuja kunirudishia majibu ovyo ovyo?
Asa mjomba, mbona ufiki?
Ah, niko hapa, niko hapa. Sasa mjomba hapa.
Au ngoja tu nikae.
Unataka kusimama? Ah, mjomba nawe bana. Tatizo lako nyama mjomba unakuchanganya sana. Ah.
Unajua tena mambo ya hivi mjomba.
Hapa mjomba, pe zawadi gani kwanza?
Nipe tu yoyote.
Mjomba, zawadi ya kwanza, sio itakuwa ni
Mama yangu. Hey.
zawadi. Mjomba, zawadi hapa.
Mama. Hii najiona. Mjomba kama yako.
Umeona mjomba?
Ndio maana napenda mjomba wa da.
Nimeona mjomba wangu.
Mjomba sasa hapa umefanya vizuri sana. Ina maana hapa hata kama nikiwa mwenyekiti sasa, nikiwa kwenye hili koti langu nikitoa hivi, wanasema kweli mwenyekiti ameingia.
Umeona? Ina maana hata kumbukumbu zingine unatunza humu kwenye simu, ndio maana kununua simu kubwa mjomba.
Kama picha nini ndo humu.
So picha, mafaili mjomba.
Mafaili ya kikazi sawa. Hapa sasa ndo nitakuwa nikifika hivi nawaambia kwanza mwenye muji amevamia ndo hii.
Mafaili nini? Mjomba bwana.
Mjomba mimi nashukuru sana. Lakini sasa tungeenda nyumbani kidogo kapata hata chochote kitu. Maana si vizuri mgeni kufika hapo.
Ah. Unajua mjomba, kuna nataka nikazungukia yale mashamba ya kule mjomba, nikaone je.
Ukakague kague.
Nikaangalia angalia mjomba wangu.
Hata mashamba yale ni yako kwa sababu wewe si ndio ulinidhamini ile hela kununua yale mashamba.
Ah, hamna mjomba. Lakini si tulifanya kama na.
Eko. Sawa.
Sasa mjomba, twende basi.
Sawa mjomba. Twende kwanza nyumbani. Da.
Nilimtesti lakini hakushtuka.
Mkuu, huyo anaonekana na nguvu za ziada, maana kama alimtisha alafu akushtuka, ana nguvu za ziada, sio kawaida. Inabidi tuwe makini sana mkuu, maana sivyo atakuja atudhibiti, maana ni kijana mgeni sana katika hichi kijiji chetu. Inabidi tulile naye mkuu. Tunakusikiliza wewe hapo mkuu.
Kafikia wapi? Amefika kwenye nyumba gani?
Kwa maelezo alisema ya kwamba atafikia kwa mwenyekiti.
Tunaenda kula nyama wote wawili. Umenielewa? Hamna mtu mwenye nguvu anza akaja akapindua ufalme wangu.
Sasa mkuu, wawili mimi na wewe ama huyu.
Sitaki maswali mengi. Nimesema wote, kama yumo au tunaweza tukaondoka.
Ndio mkuu.
Yaani mpaka saizi njia bado nyeupe kabisa. Hapa. Hapa nikae kidogo ninywe. Yaani mpaka saizi aisee. Hii saizi saa ngapi? Saa 6 kabisa hii. Ah, umekuja? Wow. Mambo vipi lakini?
Sawa.
Sawa. Mbona umechelewa sana? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa na kazi nyumbani.
Kazi? Kazi gani?
Kazi
Kama zipi sasa kazi gani? Nataka nijue. Nawezaje kukusaidia?
nilikuwa naosha vyombo.
Ah, mwenyewe napenda sana kuosha vyombo.
Oya unajifanya